إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalomfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha haya ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia mwanadamu ni neema ya akili, na akili ndiyo nyenzo ambayo inamtofautisha mwanadamu na mnyama. Na ndiyo maana sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Qatada anasema, inna Allaha ta'ala khalaqa almalaikata min nur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba malaika kutokana na nuru. Fa'atahum aqlan wa mana'ahum shahawatan, akawapa akili akawanyima matamanio. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika kutokana na nuru? Kwa sababu nurullahi la yu'ta li'asi, nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi kiumbe mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amewanyima matamanio akawapa akili ili wasipate vishawishi vya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana malaika ikawa ni kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ya'asuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu katika yale aliyowaamrisha, Malaika hufanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba akili ni nyenzo muhimu kwa kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwapa mpaka malaika. Lakini Qatada akasema wa khalaqa ibna adama min turabi, na Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu kutokana na udongo. Wa a'tahu aqlan wa shahwatan, na akampa akili na matamanio. Mwanadamu amepewa viwili hivi ibtilaan alayhi, kama mtihani kwake yeye, atumie akili yake kuendesha mambo yake ya kidunia na ya akhera, ili aweze kufanikiwa fi dunia wal akhira. Lakini atumie akili yake kukontrol matamanio ya nafsi yake, asitembee nyuma ya matamanio ya nafsi yake. Kisha Qatada akasema wa khalaqa albahaima fa'ataha shahwatan wa mana'aha aqlan. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wanyama, akawapa matamanio, akawanyima akili. Na ndio maana utaona leo hii mnyama anaweza akamzaa mwanawe ambaye ni dume. Yule dume anapofikia baleghe anampanda mamake, kwa sababu hana akili. Allah amemnyima akili, amempa matamanio. Yeye hufuata matamanio ya nafsi yake. Lakini mnyama huyo huyo mwenzie anaweza akachinjwa mbele ya macho yake, asiweze kuzingatia na kutafakari ya kwamba iko siku na mimi ninaweza kutendewa kama anavyotendewa mwenzangu. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa matamanio akawanyima akili. Wanyama hawana uwezo wa kujiendeshea mambo yao kwa kutumia akili. Akitaka kula atapelekwa malishoni. Ikifikia wakati mchungaji anahisi kwamba wanyama huenda wakahitaji kinywaji, wanapelekwa sehemu ya kunywa maji na wanapelekwa zizini, umewekwa uzio tu, lakini hawana uwezo wa kutoroka. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima neema kubwa, neema ya akili, amewapa matamanio. Kwa hiyo hawana uwezo wa kutumia akili kuendesha mambo yao. Na ndio maana wanyama siku ya Kiyama hesabu yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni nyepesi mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe wa mwanzo kuwahukumu watakuwa ni wanyama. Wao watalipiziana kisasi. Kama kuna mnyama alimpiga pembe mnyama mwenzie, naye atamlipizia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapomaliza kuwahukumu wanyama atawaambia kunu turaban, kuweni udongo. Wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Na ndio siku ambayo kafiri ambaye ni mwanadamu na yeye atatamani lau angeumbwa mnyama, atasema ya laiti na mimi siku ya leo ningekuwa mchanga kama wanyama. Majuto yanamfika. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa neema kubwa, nyenzo ya akili, lakini hakutumia akili yake kukontrol matamanio yake mpaka imefika siku ya hesabu, hali ya kuwa yeye ni mtu mwovu. Qatada baada ya kuwa ameyasema maneno haya, kisha akasema amma man ghalabat aqluhu shahawatahu, ama yule mtu ambaye akili yake itakuwa na nguvu kuliko matamanio yake, fahuwa ma'al malaika, basi mtu huyo yuko pamoja na malaika. Ndugu yangu Muislamu, jifanyie tathmini hapo ulipo. Akili yako ina nguvu kuyazidi matamanio yako, au akili yako imezidiwa na matamanio, unatembea nyuma ya matamanio yako?
Hutumii akili yako kuendesha mambo yako ya kidunia na ya kiakhera. Basi yule mtu ambaye akili yake imekuwa na nguvu kuliko matamanio yake, fahuwa ma'al malaika, huyo mtu yuko pamoja na malaika. Kazi yake itakuwa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufuata yale aliyoyaamrisha Allah jalla jalalu na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio binadamu mwenye akili timamu. Lakini Katada pia akasema, wa amma man ghalabat shahwatuhu aqlahu, ama yule mtu ambaye matamanio yake yatakuwa na nguvu kuliko akili yake, fahuwa ma'al bahaimi, basi mtu huyu yuko pamoja na wanyama. Tena kuna wakati mwingine afadhali hata ya huyo mnyama, kwa sababu Allah amemuumba automatically hana akili. Afadhali ya huyo mnyama kuliko we mwanadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya akili kisha ukaacha kuitumia neema hii ukajilinganisha na wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, bila shaka tumeiandaa Jahannam kwa ajili ya majini wengi na binadamu wengi. Allah akasema lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wana nyoyo lakini nyoyo haziwasaidii kuelewa. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini macho hayawasaidii kuona. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio lakini masikio hayawasaidii kusikia. Yani hawaielewi haki uelewa wa kuikubali, hawaioni haki uoni wa kuifuata, hawaisikii haki usikivu wa kuikubali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika kal an'ami, basi watu hao ni kama vile wanyama. Lakini mbele kidogo Allah akasema bal hum adhallu, bali wao ni wapotevu zaidi, kwa sababu afadhali hata ya huyo mnyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa akili. Ndugu zangu katika imani, nyenzo ya akili ni nyenzo muhimu sana kwa mwanadamu. Itashangaza ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nyenzo hii uweze kujiendeshea mambo yako ya kidunia na ya kiakhera, uweze kuyakontrol matamanio yako, lakini ukashindwa kulifanya hilo. Wallahi wewe utakuwa ni mtu ambaye una haki ya kuonewa sana huruma. Ukitaka kujua kwamba nyenzo ya akili ni muhimu sana na ni neema kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya sehemu nyingi ndani ya Qur'ani ameitaja akili. Tazama aliposema kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Kisha akasema inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allahum ta'qilun. Na akasema wama yadhakkaru illa ulul albabi, hawawezi kuwaidhika isipokuwa watu wenye akili. Ndugu zangu, kwa nini nimeanza na utangulizi huu? Hivi kesho kutwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tunakwenda kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunawachagua pia madiwani na wabunge. Na tayari kumekwisha jitokeza maneno kupitia mitandao ya kijamii na kutoka kwa wanaharakati kudai kwamba Oktoba 29 watafanya maandamano, na kwa namna inavyoonyesha maandamano haya siyo ya amani, japokuwa wao kwa midomo yao wanasema ya kuwa maandamano yale ni ya amani, lakini maandamano yale si ya amani. Watu wa mantiki wana usemi unaosema lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa matendo ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Hapo nyuma kidogo Wanaharakati hawa walizunguka nchi nzima wakiwa na kauli mbiu yao inayosema no reform no election. Kama hakutokuwa na mabadiliko basi hakutokuwa na uchaguzi. Kisha baada ya kauli mbiu yao hii kukazuka suala la maandamano. Tena suala lenyewe, maandamano yenyewe yanafanyika Oktoba 29, siku ambayo watu wanakwenda kutimiza haki yao ya kuchagua, na wala maandamano haya hayafanyiki siku nyingine. Kwa hiyo utaona kuna munasaba mkubwa baina ya kuzuia uchaguzi, baina ya kuleta vurugu pamoja na maandamano hayo. Lakini wao ukiwauliza wanakuambia ni maandamano ya amani. Kuandamana ni haki ya Mtanzania. Tena wanasema wao hawana haki ya kuomba, wao wana haki ya kupeleka taarifa kwenye vyombo vya usalama na ulinzi ili wapatiwe ulinzi. Lakini wanasahau vyombo vya usalama na ulinzi vina haki ya kupima na kutazama, je, maandamano haya yatakuwa ni ya amani? Kama ni maandamano ya amani, basi wao wataruhusu. Na ni mara ngapi wamekuwa wakiruhusiwa tangu ameshika madaraka mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa nini? Kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vilijiridhisha kwamba maandamano yale yatakuwa ni ya amani, ndio maana walipewa fursa hiyo. Hivyo basi vyombo vya ulinzi na usalama vinapoona kwamba maandamano hayo hayatokuwa ya amani, tena yanafanyika siku ambayo watu wanakwenda kutimiza haki yao ya kuchagua, lazima wapige marufuku, na wao watakuwa hawana haki ya kuandamana. Kama watatumia nguvu, hii itakuwa ni sawasawa na kumchezea simba masharubu. Yaani wewe unapovichezea vyombo vya dola ni sawasawa umekwenda porini ukamshika simba masharubu. Na tunaviambia vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi, ya kwamba wakiwaachia hawa mabwana itakuwa ni kama vile ule usemi unaosema mbwa akikuzoea atakufuata mpaka msikitini. Kwa hiyo tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama washikilie msimamo wao huo huo, kwa sababu wazee wetu wameitafuta amani hii kwa juhudi kubwa, lazima na sisi tuienzi. Lakini kubwa zaidi, wito ambao ninauelekeza kwenu ndugu zangu katika ibada, sisi kama Waislamu, dini yetu haijatufundisha kutafuta haki kwa kuandamana, haijatufundisha kutafuta haki kwa kuandamana. Tunapokinzana katika jambo lolote, Qur'ani inatuambia turejee katika kitabu na sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mkikinzana katika jambo lolote, basi lirejesheni lile jambo katika Qur'ani na sunna. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haitufundishi hivyo. Kuna hadithi inayotokana na Abi Hunaida Wail ibn Juhri. Hadithi anasema sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Salama al-Ju'fi, Salama ibn Yazid al-Ju'fi, aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina umarau, je, waonaje ikiwa watatutawala viongozi? Na umarau hapa usije ukadhani ni wale viongozi wanaongoza dola ya Kiislamu tu, wanaingia wafalme na wanaingia maraisi. Kila kiongozi ambaye ameshika dola anaingia kwenye neno hili umara. Sasa huyu sahaba Salamatu ibn Yazid al-Ju'fi iwamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina al-umara, waonaje ikiwa watatutawala viongozi? Fayasaluna haqqahum, kisha viongozi wale wakawa wanatuomba haki yao na sisi tunawapa. Wayamnauna haqqana, lakini wao wakawa wanatunyima haki zetu. Famadha taamuruna ya Rasulallah, ukifikia muda huo unatuamrisha nini ewe Mtume wa Allah? Kana kwamba sahaba huyu Alikuwa anataka ajibiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa watawala wanakuombeni haki zenu, nyinyi mnawapa, wanakuombeni haki zao, nyinyi mnawapa, lakini nyinyi mnawaomba haki zenu wanakunyimeni, basi tokeni na muandamane dhidi yao. Kana kwamba sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitarajia jibu kama hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipouliza mara ya kwanza, Mtume alinyamaza kimya, hakumjibu, kwa sababu alijua kusudio lake ni nini. Mpaka sahaba huyu akauliza mara ya pili, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina umarau, waonaje ikiwa watatutawala viongozi, yasaluna haqqahum, wanatuomba haki yao, sisi tunawapa, wayamnauna haqqana, lakini wao wanatunyima haki yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isma'u wa ati'u, wasikilizeni na muwatii. Hakumwambia tokeni muandamane, andamaneni muwatoe katika utawala. Mtume hakusema hivyo. Waislamu msije mkaingia kwenye mtego huo. Hayo sio mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isma'u wa ati'u, sikilizeni na mtii. Kisha akayafunga maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innama alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, hakika wao wanayo majukumu, wanayo masulia waliobebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi kama raia munayo masulia mliobebeshwa na Allah. Masulia waliobebeshwa watawala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wao kuhukumu kwa uadilifu, ni kuwatendea haki raia, kuhakikisha kwamba zile huduma za kijamii zinakamilika, kama ni barabara zinajengwa, kama ni maji yanapatikana, umeme unapatikana, mahospitali yanajengwa, shule zinajengwa, walimu wanalipwa mishahara. Fa innama alaihim ma humilu, wao wana majukumu waliobebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasipoyatekeleza majukumu hayo wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa watakuwa wamefanya dhulma kubwa. Lakini Mtume akasema, wa alaikum ma humiltum, na nyinyi raia munayo majukumu mliobebeshwa na Allah. Majukumu waliobebeshwa raia ni kuwasikiliza viongozi wao hata kama watakuwa vipi, na kuwatii, kwa sababu madhara ya kutokuwatii viongozi ni makubwa zaidi kuliko yale yanayotendeka. Haya ndiyo mafundisho yetu sisi kama Waislamu. Hivyo ndugu zangu katika imani, ninachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ikiwa kesho kutwa utatoka kwa ajili ya kwenda kutimiza haki yako ya kuchagua, toka kwa amani, na wala usiwe wa mwanzo kuivunja amani. Amani ni tunu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wananchi wa Tanzania. Tena maal asafi shadidi, linalonihuzunisha mimi, wale wanaokuhamasisheni nyinyi muandamane hawako nchini hapa. Juzi nimeona klipu moja, mwanamama mmoja yuko Marekani anaonyesha pasipoti yake ya Marekani. Yaani anakuhamasisheni nyinyi muandamane na hali ya kuwa yeye ana uraia wa Marekani. Wewe ndiye unaelia hapa, pale unapopalia usinyee, ukishapanyea kesho utalia wapi wewe? Sasa yule anayekuhamasisha ukimtazama physical appearance yake, muonekano wake, kuanzia kule kuvaa kwake hata yale maneno yake, wallahi ni jambo linasikitisha sana. Hakuweza kuulinda mwili wake, anaweza kuilinda amani ya nchi? Hakuweza kuyahifadhi maneno yake na kuangalia nini anachotakiwa kukisema na nini ambacho hatakiwi kukisema. Anaweza kuhifadhi amani ya nchi? Haiwezekani hata siku moja. Halafu leo wewe Muislamu unamsikiliza huyo na unafuata kila anachokisema. Maana sisi tunaambiwa alhikmatu dhallatul mu'min, hikma ni jambo ambalo limempotea mu'min. Fahaithuma wajadaha akhadhaha, mahala popote Muislamu atakapoikuta hikma anatakiwa aichukue.
Sasa yale yanayozungumzwa kupitia mitandao ya kijamii na wale kina mama walioko nje, kuna hekima gani ambayo wewe unaweza ukaichukua kutoka kwao? Mpaka wewe ambaye ni Muislamu mwenye akili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nyenzo ya akili, unafuata maneno hayo kisha unatoka na unaandamana. Hivi leo ukidhurika wewe, yeye atakuja Tanzania kukusaidia? Itakuwa ni sababu ya kumtaabisha babako na mama yako, familia yako. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa utumie akili, ambapo akili hii ndiyo itakayokufanya wewe uya control matamanio yako. Tunachoelekezwa sisi Waislamu ni kuwasikiliza watawala, ni kuwatii watawala kwa lile ambalo wanalotuelekeza, na hii ni kwa ajili ya maslahi mapana ya amani ya nchi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie juu ya haya yote tunayoendea, na hasa katika kipindi hiki kigumu cha ukaguzi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni katika hutuba ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nchi yetu hii ya Tanzania ni kisiwa cha amani. Kuna baadhi ya maneno yamekuja, nyinyi mashehe, kwa nini mnahubiri sana amani badala ya kuhubiri haki? Amani haiwezi kupatikana mpaka itakapopatikana haki. Tunalaumiwa sana. Wakati tulipokuwa madrasa tukiwa ni wanafunzi, tulifundishwa katika somo la balagha kwamba kuna kitu muhimu na kuna kitu ahamu. Kuna muhimu na muhimu zaidi. Na ndiyo maana wana balagha wana kanuni yao inayosema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhul balaghia. Ukiona jambo limeanza kutajwa na jengine limecheleweshwa, basi jua ndani yake kuna malengo ya kibalagha. Wa aghradhul balaghia hiya ihtimamu sha'ni almuqaddam. Na malengo ya kibalagha ni kupewa umuhimu mkubwa lile lililoanza kutajwa. Tunapozungumzia amani haimaanishi kwamba haki haina umuhimu. Vyote viwili hivi vinazungumzwa, lakini lililo la umuhimu hivi sasa na wakati huu tulionao ni suala la amani, na ndiyo maana linasemwa sana. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuipata haki katika mazingira ya fujo, huwezi kuipata haki katika mazingira ya hofu, huwezi kuipata haki katika mazingira ya vita. Juzi nilipokuwa Masjidi Muumini Kabuhoro, nilitoa kisa cha kuuliwa Saidina Uthman ibn Affan. Alipouliwa akapewa bai'a Sayyidina Ali ibn Abi Talib awe ndio khalifa wa nne baada ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Kuna baadhi ya maswahaba walijizuia kwenda kumpa bai'a, wakidai kwamba hatuwezi kutoa kiapo chetu cha utii mpaka ulipize kisasi cha kuuliwa Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali akawaambia, hamuwezi kuipata haki ya kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Saidina Uthmani mpaka hali ya amani irejee hapa Madina. Unawezaje kuipata haki katika hali ya fujo, katika hali ya vita?
Mwenyezi Mungu amekupeni akili nyinyi, inakutofautisheni na wanyama, na mnaweza mkapata mazingatio kupitia wenzenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifia wenye mazingatio. Mifano tunayo, hivi ni nchi gani iliweza kudai haki katika mazingira ya fujo na ikafanikiwa? Tunao mfano hapa Kongo. Vita vya Kongo vimeanza kupiganwa ni leo. Toka wameanza kupigana mpaka hii leo hawajapata haki. Na nchi ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliineemesha. Wana kopa, wana alimasi, wana dhahabu, nchi yao ni kubwa, walikuwa wana uwezo wa kulima na kuvua. Lakini kwa sababu walitafuta haki katika mazingira ya vita, mazingira ya fujo, mpaka leo hawajaipata haki. Lakini mfano mwingine tunao pale Libya. Gaddafi alipokuwa mtawala, raia wa Libya walikuwa wanaishi maisha mazuri, ajira zilikuwa za kumwaga, huduma za kijamii nyingi. Leo mwanamume akitaka kuoa anapata fungu kutoka serikalini. Yaani kule Libya ni kama vile pepo ya dunia namna ilivyokuwa. Lakini wao wakadai haki ya kidemokrasia bila sababu tu. Matokeo yake wakaandamana, fujo zikatokea, mabeberu wakaingilia kati, Muammar Gaddafi akauawa. Hivi tunavyozungumza, wananchi wa Libya wanatamani kungekuwa na uwezekano Muammar Gaddafi afufuke tena, wanatamani jambo hilo litokee, lakini tayari muda wake umekwisha pita. Kwa hiyo amani haionjwi kama vile unavyotaka kuonja sumu kwamba itaniua ama haitoniua. Lakini hapa Kenya hapa ukiulizia chama cha kwanza kutawala ni chama gani? Ni KANU. Walitoa chama kile wakidhani kwamba watapata mabadiliko, lakini mpaka hii leo tunavyozungumza wanaendelea kudai haki, na vurugu za mara kwa mara zinatokea, mali za watu kuchukuliwa kwa dhulma, watu wengine kuuawa. Huo wimbo wa kudai haki kwao umekuwa ni wimbo maarufu sana, umekosa ngoma na wanenguaji, lakini mpaka hii leo tunazungumza hawajaipata haki. Huwezi kuipata haki unapoidai katika mazingira ya fujo. Katika nchi yetu hii ya Tanzania, mfano mnao, aliposhika madaraka Rais John Pombe Magufuli, kuna baadhi ya wanasiasa walikimbia nchi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya wasiwasi, na kuna wengine wakawekwa ndani na kesi zaidi ya 400. Lakini aliposhika utawala mama yetu Samia Suluhu Hassan akarejesha hali ya amani, hofu kwa wanasiasa ikaondoka, mikutano ya kisiasa ilikuwa imezuiliwa wakaruhusiwa wakafanya, kesi 400 zikafutwa na wale waliokuwepo ndani wakaachiliwa. Kwa hiyo wamepata haki ya kufanya mikutano ya kisiasa kwa sababu amani ilirejea. Wamepata haki ya watu wao kuachiliwa kwa sababu amani imerejea. Wamepata haki ya kufutiwa zile kesi zaidi ya 400 kwa sababu amani imerejea. Huwezi kuitafuta haki katika mazingira ya fujo. Kwa hiyo tunapozungumza amani, tuna ushahidi 100% kwamba amani ndilo jambo linalotangulizwa kabla ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wa dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa kijiji, unaweza ukaita mji, unaweza ukaita nchi, nchi ambayo ilikuwa ina amani na utulivu. Ya atiha rizquha raghadan min kulli makani, riziki yake inakuja kutoka kila sehemu. Fakafarat bi an'umillah, wale watu wa nchi ile wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawaonjesha vazi la hofu na njaa, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Na hii ndio ina maana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawanyang'anyi neema walionayo watu mpaka wageuze yale yaliyo katika nafsi zao.
Fala ya'ti taghayyir illa ba'da taghayyuri, mabadiliko yoyote hayawezi kuja isipokuwa pale utakapobadilika wewe mwenyewe. Na ndio maana salafu salihi walikuwa wana kawaida ya kujikagua sana mara tu anapopatwa na mtihani. Mathalan, anaporejea nyumbani kwake akamkuta mkewe amembadilikia, ile taa aliyokuwa nayo juu yake hana tena, anajikagua, nimemkosea wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anagundua kuna kosa amelifanya, analeta istighfari. Akishaleta istighfari, mwanamke anarejea kuwa katika taa ile ile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Mabadiliko hayawezi kuja isipokuwa wewe utakapokuwa umebadilika. Lakini pia walienda mbali mno. Anapotaka kusafiri na mnyama wake, ile asubuhi imefika, anapotaka kumpanda yule mnyama, anapofanya machachali, hamlalamiki yule mnyama wala haanzi kuhangaika na mnyama. Yeye mwenyewe anajikagua, nimemkosea wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli anagundua kwamba alifanya kosa, analeta istighfari. Akimgusa yule mnyama, yule mnyama anakuwa sam'an wa ta'a. Fala ya'ti taghayyir illa ba'da taghayyuri, hayawezi kuja mabadiliko isipokuwa baada ya mwenyewe kubadilika. Na hata hii leo ukiamka asubuhi, gari yako uliacha salama, ilikuwa ukiingiza ufunguo tu jino moja mswaki wa utakiani, lakini umeamka asubuhi unawasha gari yako unapiga self mpaka betri inaishiwa chaji. Jikague ni wapi umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapoona mabalaa yamewafika nchi za jirani, wao walikosea, hayakuwafika mabadiliko yale isipokuwa baada ya wao wenyewe kubadilika. Sasa Waislamu tusiwe wa kwanza kuivunja amani ya nchi, tuwe wa kwanza kuilinda amani ya nchi. Kesho kutwa tutoke katika hali ya amani na utulivu, twende tukatumie haki yetu ya kupiga kura. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumalize uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Innahu waliyu tawfiqi. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil wa qawluhu al-haqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'u qaribun mujibu da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله.